Today we woke up to a shock. There is a fire that has gutted down one floor of the library at 6:30 a.m. We were all awake. In fact, for me, I was planning to travel, and I heard some noise from the students, and so I rushed out. We all went. We tried to put off fire, lakini haikuwezekana. Tukajaribu kupikia watu wa moto, wamekuja kama wamechelewa kidogo, kwa sababu gari ilikuwa mbali. Nimeambiwa ilikuwa Nzoia. Hata hivyo sina mengi sana kwa sababu najua tumekuwa na shughuli hizo tangu asubuhi. Niko na wageni wengi, wakubwa wangu, maafisa wamekuja na mnaona wangali kwa ofisi. Hatujafikia way forward kwa sababu lazima niite board ikuje ikae ili tusaidiane kufanya uamuzi mzuri. Hatujui nini kimesababisha moto huo. Investigations ngali zinaendelea. Najua ni tushafikia uamuzi fulani, tutawaita alafu nitawapatia habari kamili. Lakini jengo hilo ni jengo la ghorofa, ni library. Ni library na liko na floor mbili. The first floor, which is the ground floor. The ground floor ndio library, ndio iko na vitabu, iko na offices za walimu, na ndio iko na vitu vingi. Sasa moto ulianzia juu. Juu is just a hall, just an open hall. Lakini wanafunzi wengine walikuwa wameweka hapa mattresses, wale ambao wameenda nyumbani walikuwa wameweka hapa mattresses, wameweka hapa boxes zao, na pia kwa sababu it is a hall, wanafunzi wanasomea pale, so there is furniture, there was furniture, especially these plastic chairs, huwa nakaa hapo wakifanyia hapo discussion groups, na pia mwanafunzi akitaka tu kusoma masomo ya kawaida, masomo yake tu ya kibinafsi, anaenda hapo. So vitu ambavyo vimeharibika pale ni furniture basically na mattresses, wanafunzi ambao walikuwa wameweka pale wako nyumbani, na pia boxes, but otherwise it's just a hall. Wanafunzi ambao wako shuleni saa hizi ni form 4 peke yao na ni wanafunzi 479. Kwa sababu si wote wamekuja, kuna wengine bado hawajafungua. Wale
Nimeweza kusikitika sana kuweza kuona moto ambao umeweza kuja kuchoma jengo kubwa sana la kifahari ambalo liko katika shule yetu, ambayo imeweza kuanza usiku wa leo. Nimeweza kuona kwamba mali mingi imeweza kuharibika ambayo ilikuwa katika hiyo jengo na imeweza kuleta hasara kubwa katika shule yetu. Nataka kusema kwamba jinsi tunavyoendelea kwa sasa, mambo ya migomo ambayo inaendelea imeweza kuchangia labda kuweza kusababisha kuchoma dormitory hii, labda maana watoto wakiwa shuleni hawana walimu, ni kama wako idle mind, wakiwa na hawana kitu cha kufanya ama kujihudumia wenyewe peke yao, inaweza kuwa changamoto. Kwa hivyo migomo inaweza kuwa inachangia na labda mengine inaendelea kuja katika taifa la Kenya. Ombi langu limekuwa kwamba ingekuwa vyema serikali na wote wanaohusika kwa ajili ya walimu kuendelea na mgomo wao wangeweza kuja pamoja, wazungumzane ili wakaweze kufikia hali ya kukubaliana, wakuwe katika nafasi kuruhusu walimu warudi shule kusaidia watoto wetu, maana kuna mitihani mbele zao. Watoto hawa wanahitaji kuwa karibu na walimu, na wasipokuwa na walimu vizuri, matokeo ya mtihani pia itakuwa shida, na migomo hii inaweza kuendelea kwa sababu watoto hao wana haki yao ambayo hawaipati na muda wao unaendelea kuharibika, maana time wasted will not be recovered. Nataka kusema kwamba wakati tulisikia kwamba habari ya moto imeweza kulipuka mkubwa sana katika shule yetu, walipotafuta msaada kwa ajili ya watu wa emergency, labda hawakuwa prepared ama hawakupata habari mapema, waliweza kufika kama wamechelewa, na hii changamoto imekuwa kubwa sana katika Bungoma, ambapo tunaomba aidha wakaweze kuongeza magari ama waongeze wafanyikazi katika hiyo department, kwa sababu saa zingine inachukua muda mrefu kabla wakaweze kufikia